Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na wananchi wote. Wananchi wote wamejitokeza katika utekelezaji wa shughuli hii ya kuhamasisha jamii kupanda miti chini ya kauli mbiu ya tume, kauli mbiu ambayo inasema miaka 20 ya kuhamasisha ulinzi na hifadhi ya haki za binadamu na utawala bora kwa maendeleo ya nchi. Waheshimiwa viongozi na wananchi, moja ya changamoto ya uhifadhi wa mazingira hapa nchini ni ukataji miti na uharibifu wa misitu. Kwa mfano, taarifa ya tatu ya mazingira nchini ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa takribani hekta 469,420 za misitu kwa mwaka hupotea kutokana na utegemezi mkubwa wa nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, lakini pia kilimo na ufugaji wa kuhamahama, uchomaji moto ovyo na uvunaji holela wa misitu. Aidha, inakadiriwa kuwa ili kurejesha eneo la misitu linalopotea kila mwaka, inahitajika kupanda na kutunza miti katika eneo lenye ukubwa wa hekta 185,000 sawa na miti 2,280,000 kwa mwaka kwa muda wa miaka 17 mfululizo. Waheshimiwa viongozi na wananchi, ili kufikia malengo hayo, serikali imechukua hatua mbalimbali katika kulinda na kuongeza misitu nchini. Baadhi ya hatua hizo ni kuandaa na kutekeleza sera ya misitu ya mwaka 2002, kuandaa na kutekeleza sheria ya misitu ya mwaka 2002, kuandaa na kutekeleza mkakati wa hatua za haraka za kuhifadhi vyanzo vya maji, mkakati wa mwaka 2021 mpaka 2026, lakini pia kuanzisha na kutekeleza kampeni ya upandaji wa miti nchini, ikiwemo kampeni ya Kukijanisha Dodoma. Aidha, serikali imeandaa mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya uhifadhi wa mazingira kwa kipindi cha kuanzia mwaka 21 hadi 32. Hata hivyo bado kumekuwa na ushiriki mdogo wa jamii na wadau katika kupanda na kutunza miti nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa sababu zinazochangia ushiriki mdogo wa jamii katika kupanda miti ni uelewa mdogo kuhusu umuhimu na faida za miti na misitu, upandaji na utunzaji wa miti, aina ya miti inayopaswa kupandwa kulingana na jiografia ya eneo na upatikanaji wa miche ya miti na utunzaji hafifu wa miti inayopandwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya uhifadhi wa mazingira ya mwaka 2021 ambao umeweka wajibu kwa wadau wote wa mazingira kushiriki katika upandaji na utunzaji wa miti, kila idara na wakala wa serikali wanatakiwa kujumuisha masuala ya mazingira katika utekelezaji wa mamlaka waliopewa na mipango ya maendeleo ya idara au taasisi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoeleza, kutokana na umuhimu wa mazingira bora katika upatikanaji wa haki za binadamu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kulinda mazingira na mali asili za nchi kama ilivyotamkwa katika ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia nafasi hii kupongeza Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kutumia mamlaka yake kufanya shughuli hii muhimu ya kuhamasisha jamii kupanda na kutunza miti, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua hii itasaidia kukuza uelewa wa jamii yetu ya wajibu wao wa kupanda na kutunza miti kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya uhifadhi wa mazingira Umebainisha pia umuhimu wa uzingatiwaji wa misingi ya utawala bora katika maeneo ya usimamizi wa maendeleo ya mazingira. Mkakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, unazingatia kuimarisha na kukuza uzingatiwaji wa misingi ya utawala bora. Napenda kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutambua mchango wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora katika kukuza uelewa wa wadau kuhusu umuhimu wa uzingatiwaji wa misingi ya utawala bora katika usimamizi na maendeleo ya uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumalizia kwa kukumbushia maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji na misitu, na kila mtu mahala alipo kupanda miti, kwani kwa kufanya hivyo itakuwa ni kutekeleza sera ya taifa ya uhifadhi wa mazingira ya mwaka 2021, hatua ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, itatupelekea katika kufikia lengo tulilojiwekea katika mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo.